Sebuleni, funguka macho, erevuka, mshinde shetani.
Na tunapozungumzia yale ambayo tunajadili leo katika Safina Sebuleni, nataka tukuweze kukupa nafasi pia ya kuweza kututumia shuhuda, manake tunapenda shuhuda sana.
Mhm.
Nilisikia jana Mo akisoma shuhuda kalikali, na leo pia tutaka tuweze kusikia ukishuhudia Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo amekutendea katika haya madhabahu ya JTM, manake sisi wana JTM tunaishi katika shuhuda.
Mhm. Yes. Mhm.
Ingia pale katika simu, Mungu amekutendea kitu, tuambie niko na ushuhuda, tuelezee kidogo Mungu amekutendea nini, na tutakupigia simu ili tuweze kuongea, uweze kusikika dunia nzima kwamba Mungu ametenda.
Yes. Mhm. Mhm.
Ukishuhudia Mungu anaongeza, ukishuhudia Mungu anaongeza, testimony after testimony, si ndio?
Mhm. Testimony. Yes.
Ingia pale katika simu, uko na ushuhuda, tuandikie niko na ushuhuda, alafu tuelezee kidogo ushuhuda wako na utume katika SMS.
Ambayo ni 23275.
SMS ukatwi, ni free, ni wewe uandike tu utume.
Mm. Alafu utume. Mhm.
SMS namba ni alafu Mo, nimeona watu asubuhi wamechangamka kwa SMS, tutasoma baadaye.
23275. Na zingine wanasema za maajabu.
Watu wamechangamka kwa SMS. Tumekuuliza swali utuambie kitu kipi ambacho kina dada tu wanaweza fanya, wanaume wawezi.
Eh. Nimeshangaa na ingine hapa. Wanaume hawezi kunyonyesha.
Wanaume wawezi.
Eh?
Hawana maziwa?
Wana maziwa tutatoa wapi?
Wengine walikuwa wanasema eti hata kama hujawahi kunyonyesha, ile tu kuweka mtoto mazoea maziwa yanaweza kuja.
No. Hapana.
Haiwezekani.
Kwa wanaume haiwezekani.
SMS ni mingi hapa, tutazidi kupitia pitia, tutakuwa tunasoma soma baadaye, lakini mwanzo nataka tuweze kuingia katika Safina Sebuleni asubuhi ya leo,
Yes.
Safina Sebuleni, funguka macho, erevuka, mshinde shetani.
na kwa yale ambayo tunazungumzia pia uko na uhuru wa kuuliza swali.
Yes.
Maswali sebuleni.
Yale ambayo pastor atakuwa anazungumzia ungependa kuelewa zaidi, ama uko na swali kuyahusu, uko na uhuru pia kuandika swali na kutuma katika SMS.
Ambayo ni 23275.
Tutakuwa tunapitia pitia maswali. It's about
Dedication of families importance.
na ni kwa nini? Why?
Umuhimu wake.
Mimi nishajipanga na kikombe changu, ikifika pale nataka nitulie na kikombe changu cha chai hapa, nitulie kama maji.
As usual. As usual. Mtungi. Kwenye mtungi.
Nimsikie pastor.
Pastor Ngugi, kwani hukufanya kazi yako while I was away?
Let me tell you, hiyo kikombe alienda nayo.
Kikombe hiki kinaashiria kwamba tuko katika meza pale sebuleni tumetulia.
Yes. Mm.
Tumsikie Pastor Ngugi.
Mm.
Pastor, ni umuhimu upi kuweza kutia wakfu familia?
Familia.
Amen. Mtazamaji na msikilizaji, mahali popote ulipo, kumbuka tuko katika kilele cha wiki 7 za kujazwa na nguvu, tukiwa katika wiki ya 7. Hii ni wiki ambao haukosi kuonekana katika madhabahu, maana ukikosa tutakucheka sie. Maana katika hii ibada ni ibada ambao Nabii Mtume Apostle Peter Manyuru siku ya Jumapili atatuongoza katika ibada ya kutia wakfu familia, na atakuwa anapokamilisha ile ibada atakuwa pia anavunja madhabahu ya kifamilia. Jiandae vyema kabisa katika hii wiki. Ni wiki ambao unasema familia yetu, we need to change the history. Songea katika madhabahu siku ya Jumapili. Na ukumbuke katika mkesha ni mkesha ambao umejaa na upako, maana neno la Mungu katika kitabu cha Marko mlango ni wa 6 mstari 12, wakaweza kufanya wengi watubu dhambi, wakakemea mapepo, wakapaka wagonjwa mafuta, wakapokea uponyaji. Njoo, maana katika ibada, katika mkesha ni mkesha ambao magonjwa itaweza kukemewa. Magonjwa sio ile tu ya kuathirika kiafya, magonjwa ni mengi katika biashara na kazi, katika ufugaji, ukulima, katika maisha yako ya mwanadamu unaweza athirika bila kujua ni ugonjwa aina gani. Songea katika madhabahu siku ya Ijumaa, maana katika hii ibada watu watatiwa upako. Ni wakati tuweze kubobea katika upako tunapoongozwa na Roho Mtakatifu. Kumbuka Friday, Nabii Mtume Apostle Peter Manyuru atakuwa kwa nyumba. Songea karibu, karibisha jirani, karibisha rafiki. Asubuhi njema. Mada yetu kuu, important of family dedication, maana kuu ya kutia wakfu familia. Maana katika kitabu cha Yeremia 31 mstari 31, Neno la Mungu linasema wakati umekuja. Wakati huu ndio wakati Yeremia aliyousema. Maana Mungu akasema, nitafanya agano na watu wangu, nitafanya agano na familia. Na hii siku asubuhi ya leo ni asubuhi wafaa kuichukulia maanani kabisa, na ni wakati wa kusema kama Yeremia alisema na nabii wa Mungu anasema, hata mimi asubuhi ya leo ninatenda. Maana imani bila matendo imekufa. Sikia neno la Mwenyezi Mungu.
Jeremiah chapter 31 verse 31, the days are coming, declares the Lord, when I will make a new covenant with the people of Israel and with the people of Judea.
Unaona, wakati umekuja ambao Yeremia alitabiri, maana ni wakati wa kufanya agano jipya, kutia wakfu familia. Maana wakati unapotia wakfu familia, unafanya agano na Bwana Mungu wako. Unatia wakfu familia ili itakasike. Kama kuna agano, neno lilitamkwa la uharibifu, unatenga ile familia ili ile laana isikuwe na nguvu, yani ile maagano yasikuwe na nguvu. Unafanya agano na Bwana Mungu wako kwa kutumia dhabihu. Hiyo dhabihu ya kuchinja, dhabihu ya kutawaza ili utakasike, familia itakasike. Unafanya agano, unakabidhi familia kwa Bwana Mungu wako ili kuitenga na kila neno lililo neno kinyume na familia. Na ndipo unaona neno la Mungu linasema vizuri katika kitabu cha Zaburi 50 mlango ni wa 5, nikusanyie watu wangu, wateule wangu waliofanya agano na Bwana Mungu wangu. Na tumeona Yeremia akisema wakati umekuja na wakati utakuja, wakati ndio huu asubuhi ya leo. Maana Mungu anataka tufanye agano jipya katika familia ili familia ziweze kuimarika. Hebu sikia Zaburi asema nini?
Psalms chapter 50 verse 5, gather to me these constituted people who made a covenant with me by sacrifice.
So making covenant, kufanya agano ni kutoa dhabihu. Hawezi tu ona ndugu Jose mwambie nafanya agano bila anything. Hiyo sio agano.
Mdomo mtupu.
Mdomo mtupu haurambwi. Waswahili wakasema. Ama vipi Mo?
We.
Pastor, ni mdomo ama mkono?
Unajua hata Mo, ukisema Mo I love you, you look paragacha.
Mdomo.
Unasema nini?
What are you saying?
Lakini ukikuja na kakuku
Utoboke.
Mdomo sasa iko na kitu.
na ukwe na kabahasha. Now you are talking.
Kanoti kengine, kanoti ka brown
You are saying something.
Unasema Pastor anasema kama kuna kitu hata mdomo sasa unapata courage.
brown.
Yeah.
Mdomo mtupu ulambwi.
So hata neno la Mungu, you know, God is God of sacrifice.
Yes.
From Genesis to the book of Revelation, God is God of sacrifice. Nataka nikwambie, Mungu ni Mungu wa dhabihu. Alitoa mwana wake wa pekee, akafanya agano, akajenga dhabihu ili tuweze kukombolewa. Na akasema jitwike msalaba unifuate. Leo hii uko na msalaba wa familia, unalia kwetu. Kweli ni kwetu tu, ni heri ningezaliwa kwa familia ya kina fulani. Ni kweli huko hakuna shida. Maana unaona kamoshi tu. Lakini ukaenda unusi hiyo kamoshi vizuri, utatoroka useme ni heri nyumba ya baba yangu hata kama hakuna chakula. Kwa sababu gani? Kila familia ina moshi tofauti na nyingine. Ukienda kwa kina Mo, kale kamoshi kanatoka pale kanaweza kuwa ni ka kitunguu ya samaki.
Yes. Yes.
Lakini ukienda kwa kina Jose ni kitunguu ya nyama ya mbuzi.
Yes.
Kwa hivyo kuna tofauti. Ninamaanisha Kila familia huwa na mtindo, huwa na mwenendo jinsi wanavyoenenda. Na ndipo unaona katika kitabu cha Proverbs 22 neno la Mungu linasema vizuri, elimisha watoto wako, elekeza watoto wako.
Mm.
Why? Kwa sababu usipoelekeza watoto wako na kuwafundisha, unakuta ya kuwa watoto wanatoka kwa neno, hawataishi kwa neno.
Mm. Mm.
Kwa sababu mtoto usipomtunza, ndipo unaambiwa na mzazi, katika hii family hatutakangi mtu anacheka hii design. Hiyo nakula kula hii kwa hii family, wewe hapana.
Ah, tukuli hivyo.
Hatukulangi hivi.
Mnatafuna aje?
Hii sio ya kwetu.
Mm. Mm.
Hata nauliza baba nani? Hii ni ya kwenu? Naye anasema hapana.
Mm.
Hii kwetu mtu akikula hivi lazima gongo na mwiko.
Mm.
Sasa unakuta baba na mama wanasema hii familia hatutakangi ABCD.
Mm.
Hizi sheria zatoka wapi?
Mm.
Na kama utakuwa kinyume na hizi sheria, wewe ni laana, unatengwa, unachukiwa. Maana wengi leo hii mmechukiwa kwa sababu ya kuokoka. Kuokoka tu imefanya uchukiwa. Jose, labda wakati uliokoka walikuchukia?
Yes. Ah, lazima.
Ama walicheka?
Wanakuhesabia time.
One sheep lost.
Oh, walikupea wiki moja.
Wanakuhesabia.
One sheep lost. Hizo chachi zenu za huko Nairobi. Tunawaangalia tu.
Unapewa time.
Yaani ni walisema hiyo ni chachi ya Nairobi.
Hakika kanisa za Nairobi ziko na shida.
Wanakupea mwezi, miezi 3, 6, mwaka, wanakuhesabia.
Mm-hmm. Yes. Ehe, ehe. Ehe. Yes.
Ama walikupatia wiki 3.
Walinipatia miezi 3.
Lakini ukafaulu. Wakakupatia miaka 5.
Wakasema ai, lakini hiyo si kanisa ya ukweli maybe. Amekaa.
Yeah, amekaa.
Amekaa sana.
Inamaanisha labda alipata mtu huko.
Mm. Yeah.
Hakuna kitu kingine wanaona, hawezi ona Mungu.
No.
Hawezi ona Mungu.
Wanaona mtu.
Mm-hmm.
Wanaona mtu.
Na vile tulikuwa tunajua Jose tu tabia tu ingine aliwacha.
Ah, Jose ache pombe. Jose. Na sikunywi bwana, sikunywi. Sikunywi.
Labda
Wakahesabu mwezi 3, saa hii wamehesabu ni miaka.
Wow.
And we are still going strong.
Yes.
maana unapata ya kuwa katika
Mm-hmm. Mm-hmm.
familia, wakati neno la Mungu linasema elimisha watoto wako, ndipo unaona mtumishi wa Mungu Abrahamu aliambiwa kuhusu familia yake, na akaambiwa ukitoa dhabihu unafanya agano na uzao wako utabarikiwa, uzao wako utarithi.
Mm.
Na hii ni kitabu cha Mwanzo 17 mstari kwanza na wa 7. Maana tunaona Mwenyezi Mungu anamkujia Abrahamu kwa sababu ya nini? Ya sacrifice. Na hii sacrifice inasimamia nini? Familia. Si Mungu ni muumba mbingu na nchi, vitu zote tunaona na ambazo hatuoni.
Mm.
Maana anasema utanipa nini? Sifurahishwi na matoleo yako.
Mm-hmm.
Lakini anasema ile toleo ambalo latoka katika roho, ambalo we mwenyewe umeridhika na limekuguza na ukoona hili linafaa, hilo hupata kibali machoni pa Mwenyezi Mungu. Ndipo unaona Abrahamu Mungu anamkujia. Kumbuka Mungu ndiye aliumba mbuzi, akaumba ng'ombe, akaumba kila kitu. Nini unaweza mpatia furahie? Lakini hapa kwa nini anamwambia Abrahamu? Hebu sikia neno.
Genesis chapter 17 verse 7. I will establish my covenant as an everlasting covenant between me and your descendants after you for the generations to come, to be your God and the God of your descendants after you. Verse 8, the whole land of Canaan, where you are now, where you now reside as a foreigner, I will give an everlasting possession to you and your descendants after you, and I will be their God.
Unaona?
Mm.
After kupeana ile sacrifice, Mungu anasema I'll be your God.
Mm.
And the God of your children children. Nikuulize sasa, tuongee ukweli. Kwenyu unaona mlikuwa na Mungu? Hata ukiangalia hivi baba yako
Tukiangalia. Mko na Mungu kweli? Kuanzia huko nyuma mko na Mungu.
Ukiangalia kina babu, kina nyanya, kuja kwa baba yako, kwa mama, oh, unaonaje? Je, hili neno linaweza fanana na familia yenyu? Maana Mungu anamwambia, maana hapa Abraham alikuwa amepeana sacrifice. Na sasa tunaona Mungu anasema nitafanya agano, mimi nitakuwa Mungu wako na Mungu wa watoto wa watoto wako, nitawapatia nchi. Kwa hivyo tunaona sasa Mungu wa agano, mtunza agano. Wakati Mungu anapojiita Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, kwa nini anajiita hivi? Anajiita hili majina ni kwa sababu alifanya agano na familia ya Abrahamu. Isaka akawa mtoto wa hii familia, na yeye pia akafanya agano na Bwana Mungu kwa kutoa dhabihu, akakuwa na wana. Alikuwa na mapacha wawili, Esau na Yakobo. Lakini tunaona Yakobo pale Betheli akafanya agano na Mungu hadi akabadilishiwa jina. Na sasa tunaona Mungu sasa anakuja anajiita Mungu wa Yakobo. Ni kwa sababu gani? Sacrifice. Na ndio unaona wana wa Israeli kwa nini wanaitwa, tunasema Mungu wa Israeli is God of covenant. Is covenant making God.
Mm.
Sasa familia yenyu ya Wepukuru, ya Kariuki, familia ya Otieno, familia ya Mutiso, ya kina Mustafa, nikuulize, Ole Kajiado, hiyo famili kweli tutaweza kusema Mungu wa hiyo family ni nani?
Mm.
Maana tunaona familia, wazazi wanapeleka watoto Kalimanzira. Hey, watoto wamechanjwa chale. Leo hii ukakutana dada, kunaonekana kuna turaini tumepita mahali. Ati nilikuwa navuka hivi nikienda kuangalia ng'ombe, sengenge ni ng'ombe ya kanigwara.
Yes.
Uongo, uongo mtupu. Wakati mlienda pale ushirikina, mlienda mkafanya agano na mauti, mkafanya uongo maficho yenyu, mlifanya covenant na shetani akuwe Mungu wenyu. Ati tulienda tusirogwe. Na nani alikuwa na waroga? Mlisikia kumetangazwa mnarogwa? Ati tunajikinga na nini?
Tunajikinga, tunajifunga.
Mm.
Mnajikinga na nini?
Mm.
Uchawi.
Uchawi, si mnaenda kwa uchawi kutumbukia. Mchawi ni pasta ya shetani, nikwambie ukweli.
Mm.
Jinsi unaona kuna pasta wa Mungu, askofu wa Mungu, aposto wa Mungu, wale waganga na wachawi ni maaskofu wa shetani.
Mm. Mm. Mm-hmm. Yes.
Sasa walikuhubiria injili ya shetani. Sasa na wewe ukaenda ukafanya, ukatoa mbuzi, ukatoa bata, ukatoa ng'ombe na mkawekwa hatima vitu huko. Kile walifanya, walitaka tu nafsi zenyu zibaki pale, nafsi za familia ziko pale kwa mtungi ya waganga na wachawi. Maana kazi ya shetani ni kukamata nafsi za watu, ziko upande wake. Sasa familia yenyu mnajaribu kucheka, machozi na mwagika. Kwa nini? Maana kicheko chenyu si hakina amani, hakina furaha ya undani, maana kimejawa na kilio. Na ndipo unaona katika kitabu cha Isaya 28 mstari 15, hivi ndivyo familia mingi zimefanya. Mmeenda uchawi, mmeenda chale, mmechoro mingi sana. Tuseme ukweli, nafsi zenyu ziko pale. Ni wakati wazazi, ndugu, dada yangu, mlienda uchawi ili msirogwe, na kwa sababu hii Mlikuwa mnaenda mnafanya agano na shetani mwenyewe. Nyinyi mkakuwa ni wa shetani. You give a sacrifice. Na kwa sababu hii mnasema hata hii wokovu haitakikani kwa hii family. Si tunataka tu tukue hapa tu tuonekane tunaenda kanisa. Mtu akiokoka hapo hiyo family anafukuzwa. Why? Kwa sababu ameanza kutoka kwa ile covenant ya shetani. Hebu sikia neno.
Isaiah chapter 28 verse 15. You boast, we have entered into a covenant with death. With the realm of the dead we have made an agreement. When an overwhelming scourge sweeps by, it cannot touch us, for we have made a lie our refuge and falsehood our hiding place.
Unaona? Yombo.
Mm?
Neno la Mungu liko kweli.
Siwezi rogwa na unaumia.
Mm. Hiding place.
Kule ndio watu wameenda wengi.
Mm.
Hata leo hii Wakristo wanaenda, wanapeleka watoto wao wachanjwe.
Mm. Mm. Mm.
Nataka nikwambie kwa Mungu hakuna fugufugu.
Mm. Kitu ambacho ni shangaza pastor ni wakati mtu anajificha, ana camouflage. Hataki kwenda hadharani hivi. Unapata mtu hata ni mwanaume na amevaa buibui, amecamouflage.
Amebeba kuku yake na ameficha.
Unapata umepata mama amechapa specs bwana, ukikutana na yeye kumbe ni nakuvyala mother in law, lakini vile amechapa, kwa nini tusiende tu hadharani?
Tuende tu mchana peupe.
Wajue tu ndio huyo mama ameingia hapo kwa
Ameingia.
Wa.
Maana wanajua kule wanaenda ni kwa shetani.
Si kuzuri.
Ndio maana wanajifichia. Wanajua sheria iko inawahukumu ndani yao.
Mm.
Hata kama tunapeleka watoto, wacha tuende tumejificha.
Huku si kuzuri.
Kusema ukweli, ndio mlienda mmejificha, mkachanjwa, mliuza nafsi yenu kwa shetani, mlifanya maagano na shetani awalinde.
Mm. Mm.
Alikuwa anawalinda na Mungu na baraka za Mungu. Tuongee ukweli.
Mm.
Mlienda huko mkachanjwa, tusirogwe tu. Mlikuwa mnarogwa na mapasta wa Mungu. Tuongee ukweli. Mlikuwa mnalindwa na nini? Na ndio unaona katika hii wiki na ianzia asubuhi ya leo, wewe ambao ulienda pale ukapeleka watoto, familia yako ili msirogwe, na ukatoa mbuzi, you need to counter that sacrifice.
Mm.
I tell you the truth, you need to counter that sacrifice. Maana kama ulitoa mbuzi na unataka kukomboa nafsi yako, kumbuka ile agano ulifanya, ulivukisha nafsi yako katika upande wa shetani kwa kuchinja ile mbuzi, kumwaga damu. Ndipo unaona Leviticus 17 verse 11, neno la Mungu linasema tumepatiwa damu, maana damu imebeba uhai wa kiumbe. Tumepatiwa tufanye upatanisho juu ya nafsi yetu katika madhabahu. Sasa ni wakati nikuulize, wakati ulitoa ile mbuzi, ukatoa ile jogoo ili familia msirogwe, na mkahakikisha mumekatwa, damu yenyu ikabaki pale na ikakorogwa pale, nafsi yenyu ilivukishwa upande wa shetani.
Mm.
Ndio umeokoka, lakini bado uko kwa mtungi ya mchawi.
Yes.
Tunakuona hata ndimi unanena, ndio unafanya mzuri, hongera, lakini uko bado kwa shetani, maana uliuza nafsi yako.
Mm.
It's higher time, family, we need to counter the sacrifice.
Counter the sacrifice.
Yes.
Mo na pastor kataja muhimu akasema operation imeanza asubuhi hii.
Tayari. Yes.
Start.